Wewe?
Festo.
We Festo wewe?
Nani?
Sio nani, hebu njoo hapa wewe.
Bwana, mimi usumbufu sipendi bana. Vipi sasa? Kuna nini? Eh?
Hizo zarau zako wewe. Umzigo wako wewe.
Mzigo gani?
Umzigo uoni wewe?
Kwa hiyo mzee, yani mmezunguka kote, mmekosa sehemu ya kupeleka huu mzigo, mmeamua kutoka huko from nowhere mnakuja nyumbani hapa kuleta mzigo kama huu. Eh? Sikia. Hii mimba mimi sio ya kwangu, sawa? Yaani nyie wewe kaa naye chini mwelekeze, sawa? Akwambie ni nani aliyempa ujauzito, lakini sio kuletea mimi. Eh? Yaani damu sio ya kwangu mimi, eti nikubali kirahisi rahisi kwamba nataka mimba kama hiyo. Ujauzito sio wa kwangu, sawa? Hivi basi, angalia sehemu nyingine mpeleke hii mimba.
Ala, waninyoshea vidole machoni wewe.
Sio na kunyosha vidole shehe, sawa? Mimi nakwambia ukweli. Damu sio ya kwangu, mimi sio nikaikubali.
Waniletea uni wewe. Sasa ngoja baridi. Muone ukiujua huu, mimi naujua huku. Ngoja nikuoneshe wewe. Ita waonta wanianta. Yala, namaliza kazi.
Sasa shehe, mbona unarudishia mimi mimba wewe?
Wewe umekataa mimba wewe.
Mimi sitaki bwana, asikia.
Nini usinishike wewe.
Hii mimba ya kwangu bwana.
Nasikia sibishanga hili wewe.
Mimi naomba nitoe bwana mimba, mimi siwezi kuilea bwana.
Ila tumekupa wewe. Yaani ikifika miezi 9 utuletee mtoto wetu.
Sasa mietizeo vipi sasa mimi siwezi kulea mimba bwana. Au sikia bwana.
Nini wewe?
Hii mimba ya kwangu bwana, nimekubali mrudishie bwana, nitailea.
Kumbe mwanzo ulikuwa unaleta kiburi wewe.
Afadhali hata baba umenisaidia kumpa huyu mimba. Ukae nayo hiyo.
Shehe, niachaje hivi shehe wangu wewe?
Wewe. Na mtoto huyo hatumtaki wewe.
Shehe.
Sio baba yako.
Sasa tunafanyaje sasa?